Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Look at me very well. Naweza penda kitu inakaa hivi? Naweza penda kitu inakaa hivi? Mtu ako na mashilingi kwa kichwa.
Kwani yeye si ni binadamu?
Mimi.
We Tesh, kaa chini.
Look at me.
Ama uende.
Samuel, huyu ni mtu hata wa kushikwa huyu.
Very careful.
Huyu ni mtu wa kushikwa.
Shika. Mimi ni father,
Huyu mwanamke ni malaya
We
nimewaunganisha, endeni mkaoane.
huyu.
kaa huko. Si ulikuwa unakataa huku kutuma Rosie na si umekubali?
Muone. Nini? Mimi ni I thought you have a brain.
Hapana. Kwa nini ulikuwa unafanya nini? Nikaa chini nikafikiria nikaona hiyo kitu si poa.
Nini? Ukafikiria nini?
Ikabidi nikuje nimwambie vile uliniambia.
Time wenye ulikuwa unamwambia, ulimwambia uko na mzee?
Alikuwa anamtuma akaibie nani?
Nakwambia mimi niliona ni
Alimtuma akaibie nani?
Ulimwambia uko na mzee?
vibaya.
Ulimwambia uko na mzee?
Niliona ni vibaya wewe unitume nikuje kuchukua pesa yake.
Ah ah, in the first place ulimwambia uko na mzee?
Hata uwezi muhurumia bibi yake alikufa.
Ilikuwa mbaya.
Mambo pale nyumbani iko vibaya. Si nilikwambia hata nyumba sijalipa. Watoto wangu ndio hao wako kwa nyumba hata hawana chakula. Hata sijui tutakaa wapi.
Niache Rosie.
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Baba Sali kwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Tesh kwaje?
Kwa fine.
Fine. Si ulisema ile story si wewe ulituma Rosie?
Mhm.
Si ulisema hivyo? So nimemleta hapa. So nataka tuambie ukweli mbele ya Baba Sali hata yeye asikie. Rosie, nani alikutuma ukuje kusaidia huyu?
Teshi ndiye alinituma akaniambia nikuje, kuna hiyo shamba yenye ilikuwa imeuzwa na anarudishiwa title deed. So nimdanganye pia niende niuze hiyo title deed, nichukue hiyo pesa tuende tukapige sherehe na yeye.
Mwanamke mjinga kama wewe, eh? Nani alikwambia?
Ni wa
Mimi nilikwambia ukuje nini mzee juu anauza, na hata unaona hata venye umekuja hapa kusema nilikutuma, hata kama hautakula hiyo pesa na ataiuza tu. Mi nilikuhurumia tu juu ya issue zenye uko nayo, venye umekuwa best friend mzuri kwangu, nikakwambia juu ya mtoi na nini wewe, juu siwezi kusaidia for now financially, wewe enda huyo mtoi. Imagine huyu mzee anarudishiwa, anapanga kurudishiwa shamba na at the same time he's planning to sell the same land.
Acha nikuulize.
Wewe ulijua aje ana plan?
Mi I know.
Ulijua aje?
Siniulize, najua. So mimi nikamwambia uwe we chenye utafanya, enda uchukue huo mzae. Huo mzae akiuza hiyo shamba, akiuza pesa ukuje tupige sherehe na ujisaidie kiasi. Sasa ona amekuja kuanika hapa.
Sasa nikuulize. Kwani mimi nimekuwa Equity? Hapa ni kwa Mwangi. Nyinyi mkienda mkipiga maraundi zenu hivyo mnakuja mnarudi kwangu.
Equity nini wewe na wewe, mbona unakubali mtu umemeet less than a month? Who are you?
Wewe unaona unafanya vizuri.
That means you don't even have a brain. Kama huyu mtu ako na akili angekubali mwenye nilituma.
Siniambie hivyo.
Nini haunanga na hujawahi kuwa nazo.
Usiniambie hivyo, niko na akili, ndio
Ziko wapi?
Usianze tena kutusiana hapa.
niko na akili.
Gani?
Niko na akili, ndio maana ukienda kwenye
Mimi nimeita hapa tujue ukweli.
Ukweli gani?
unaenda unarudingi kwangu.
Yes, nilitumana, lakini huyu mtu mbona anataka kuuza the same land enye watoto si
Wewe ujiulizangi. Nikuulize.
Wewe ulijua aje anataka kuuza?
hiyo shamba si inarudishwa juu ya watoi, si inarudishwa juu ya hata si juu yake, juu ya Salome na Tina.
Wato hiyo shamba inarudishwa juu hiyo usinishike.
Na at the same time anataka kuuza, anauza waenda wapi?
Hiyo hiyo shamba inarudishwa.
Hata sikuguzi, kwenda huko hata hujaoga
Wewe wacha
We
hizi nguo tu tangu
wacha. Wacha wacha madharau.
alijulia wapi kama shamba inauzwa? Huyu ni mkora. Huyu hata anataka kupoteza huyu mzaa.
najua si eti nataka kumpoteza.
Na yeye ndo alinituma akaniambia hiyo pesa nikuje niuze tu nimdanganye tuishi ile tuuze ile shamba tena ndio nikapige sherehe na
Usiuze, usiuze, uze, usiuze, shamba ashauza,
Na nilijua,
yeye.
amebakisha
Wewe ni
nilikuambia.
kidogo hivi.
mkora sana. Wewe ndo ulinituma.
We nyamazisha mdomo.
Wewe ndo ulinituma.
Sinyamazi,
Kwa nini ulikuwa
We
sinyamazi, sinyamazi.
unanituma?
nilikuambia, nilikuambia.
Kwani ulimuona yeye ni banga tunataka umfulize kila
Si bangi,
Hebu
kitu.
nyinyi wote ni Wakamba
mtulie
We
wajinga.
tusikie pande moja
Sijaiona watu
we
moja
wajinga hivyo.
we we
Mimi nakwambia uende uchukue nao that hautachukua hizo atauza hiyo shamba na ngoja utaona.
ka we tunaweza kuwa na conversation ama niinuke niende.
Wewe tulia. Aha, mzee unasema aje?
Unaenda wapi? Utatoka hapa tukimaliza.
Tesh, tulia. We.
Jaribu kutoka hapa.
Aya.
Wewe usijali, huyo anakuanga hivyo. Sasa nikuulize we, by the way nilikuambia huyu msichana sio mtu mbaya.
Na kuanga hivyo nini? Wewe ndo unakaanga soba.
Unaona? Shida yake alifanya nini? Alifanya kutumwa.
Unakuja kuleta mapenzi hapa
Eh?
Si mbaya aje na
na hii ilikuwa
Unaona?
ameolewa kuna mtoto mzae.
investment.
Uliniambia napenda
Eh, asi
Unaleta mapenzi.
wanawake weupe.
Eh,
Uliniambia napenda
Ah.
najua na wenye wanajipaka lips.
wanawake weupe. Kwa nini ulikuwa umenituma hivyo? Juu ulikuwa unataka hiyo pesa
Si utakuja
wewe huwezi tulia,
tukapige sherehe na yeye.
nini?
huwezi tulia,
We.
Kwenda huko nitakuinua, nitakuinua wewe.
huwezi tulia.
We,
Wewe
Sikuinuane.
wacha
nakuinua
Wewe
matusi.
wewe.
usijaribu kumpiga, usijaribu
Nitampiga utadu,
We mzae, mzae,
kumpiga, usijaribu kumpiga,
utadu, utadu,
mzae.
usijaribu
nitampiga
Cheki, kaa
kumpiga.
nini?
Wewe ulikuwa unataka hiyo
chini, kaa chini.
Nini nitamuinua nini?
pesa. Wewe ni mwanamke mkahaba wewe.
Kwenda huko.
Eh.
Wewe ni kahaba.
Gari yangu inauza yako, hakuna kitu inaleta. Muangalie.
Wa?
Utaniinua nani? Uinue nani?
So reason ya kufanya hivyo ndio nini kuwe Tesh?
Reason gani? Si anataka kuuza shamba yenye watoi wanataka kurudishiwa, na ukimuona hapa akisema ataniinua, ataniinua nini?
Nani ame wewe sikia.
Wewe unataka kuuza?
Nani amemwambia nataka kuuza?
I know.
Teshi.
Usiniulize venye najua.
Nani
Alijulia wapi?
But
Alijulia wapi kama
amemwambia nataka kuuza?
nikikutuma
utakangi pesa yake
We.
nilikutuma juu ya nini?
uharibu?
Nilikutuma juu ya nini?
Ulijulia wapi kama utakangi uharibu pesa yake?
Nikikutuma nilikutuma juu ya nini? Si because I was aware nataka kuuza.
Ameambiwa na nani? Mimi siongeangi na mtu. Nani amemwambia mimi nataka kuuza shamba kitu ya kwanza?
Mapepo zako uliniambukiza ziliniambia.
We nyamazisha mdomo, wewe ndo uko na mapepo wewe.
Sinyamazi. Sinyamazi.
Wewe ndo uko na mapepo.
Ulituambia you can fly, sinyamazi.
Toka hapa wewe, ulifurahi ukaenda wapi? Na nilikwambia utaenda urudi unipate hapa.
Muangalie.
Utajua mimi ni nani.
Nikupata wapi?
Hapa tu, hapa tu.
Nikupata wapi?
Utakuwa unazunguka hapa ndio turning point.
Kama taya, at least mi nimekuja nimebadilisha manguo.
Eh, nakwambia.
Mbona wewe hujabadilisha? Si nimezunguka nikachange.
Shida za hizo shida zako.
Sasa tulikuleta hapa tukuje kujua ukweli, uanza kuchomea huyu tena.
Wewe hujabadilisha nguo. Hata ukweli nini? Ukweli nini?
Samuel, achana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke anataka pesa yako, anataka uishe, anataka uishe.
Sijamchomea. Sasa na wewe kwenda umeshindwa kulishwa na bwanako unakuja, mbona ulikubali kama ulikuwa
Wewe ni mwanamke mbaya
Wewe si ndio ulimdanganya?
kwako?
wewe, malaya, unataka pesa ya mzae uende ukatafuta.
Nini nilimdanganya? Kwani mimi niko na miti nadanganya kila mtu?
Eh, wewe ni mtu mbaya wewe, sio mtu mzuri.
Mkwenda huko. Kwendeni huko.
Haya, kwenda huko unataka pesa ya mzae uende ukatumie vibaya na wanaume huko nje.
Maskini, mtakufa maskini hoyarahe. Mtakufa maskini.
Hata una adabu. Unataka uende ukatumie pesa ya mzae na wanaume wengine.
Pesa wanaume wagani?
Hebu sikia aibu sana.
Wanaume ulinitafutia?
We mimi we
Wanaume ulinitafutia?
Samuel, huyu si mwanamke, huyu si mwanamke. Hata sijui ulikuwa unaishi na yeye kwa nyumba aje.
Mwanamke nini? Mwangalie. Hii ni nini? Hii ni kitu ya kuitwa mwanaume.
nilijua tu, nilijua tu.
Tesh.
Samuel, huyo si mwanamke.
Usinitesh,
Huyu ni yule samaki
Mimi
usinitesh.
inaitwa nguva.
no,
Inaingianga kwa samaki hivyo inaingia kwa bahari inaenda kutokea huko mbele.
Hii ndio kitu ulikuwa unaniitia.
Nguva hii.
Muone. Hii ni nini?
Eh, nakaa hivyo.
Mimi nakutuma, nakuchanua, nakuambia.
Shame on you. Huyu mwanamke
Usiniguze, usijaribu kuniguza wewe.
nani
we
Usiniguze, usiniguze.
usiongelee hapa.
we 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 mzae. Mimi Tesh, kuanzia leo sitaki mambo yako.
Mambo ya nani?
Juu uko na madharau.
Niko na madharau nini?
Mbona unasumbua huyu?
Namsumbua nini? Si akuja akae hapa nikaa hapa, siniguze ama aende akae huko.
Ati anataka kumchapa. Kwa nini unataka kumfight? Kwa nini unataka kufight?
Nini?
Wewe ni mwanamke malaya, ulikuwa unataka pesa za Samuel uende ukatumia na wanaume wengine.
Nikae hivi nini? Nikae hivi, nikae hivi, nikae hivi
Saa Rosie.
Hebu aibika.
ndio sasa kunichapa kwende huko.
Rosie.
Aibika.
Mchukue muende na wewe ukuwe na bwana wawili.
We si utulie.
Maskini, situlii. Mmeniita hapa kunihara, situlii. Kila siku tumeita nani, tumeita nani. We, unijui wewe.
Sasa
Sasa unataka kutumatuma hivyo wale watoto unataka.
Situmi. Si yeye mwenyewe ndo anataka kuuza shamba, nitainunua.
Sasa unajua tutakushika.
Huyu anapaswa kushikwa apelekwe polisi.
Auzi?
Kwa nini unaenda ukiambilia wanawake wakuja kwa bwanako kama alikuwa bwanako na ulikuwa unampenda, mbona unafanya hiyo kitu?
Polisi, pigia OCS uone kama atanikujia. Huyu excuse me for your information.
Wewe ni malaya, unataka pesa wenyewe.
Look at me. Look at me. Aliniambia alikwambia nilikuwa nampenda.
Ulikuwa bibi yake, ulikuwa bibi yake.
Look at me. Look at me very well. Naweza penda kitu inakaa hivi. Naweza penda kitu inakaa hivi. Mtu ako na mashilingi kwa kichwa.
Kwani yeye si ni binadamu?
Mimi.
We Tesh kaa chini.
Look at me.
Ama uende.
Samuel huyu ni mtu hata wa kushikwa huyu.
Very careful.
Huyu ni mtu wa kushikwa.
Shika. Mimi ni father,
Huyu mwanamke ni malaya
We
nimewaunganisha, endeni mkaoane.
huyu.
kaa huko. Si ulikuwa unakataa huku tuma Rosie na si umekubali?
Muone. Nini? Mimi ni I thought you have a brain.
Hapana, kwa nini ulikuwa unafanya nini? Nilikaa chini
Nini?
ulimtuma akaibia nani?
nikafikiria nikaona hiyo kitu si poa.
Ukafikiria nini?
Ikabidi nikuje nimwambie vile uliniambia.
Ulikuwa mta we
Time wenye ulikuwa unamwambia, ulimwambia uko na mzee?
alikuwa anamtuma akaibie nani?
Nakwambia mimi niliona ni
Alimtuma akaibie nani?
Ulimwambia uko na mzee?
vibaya.
Ulimwambia uko na mzee?
Niliona ni vibaya wewe unitume nikuje kuchukua pesa yake.
In the first place ulimwambia uko na mzee?
Hata uwezi muhurumia bibi yake
Umeona ilikuwa mbaya.
You
alikufa, hata ungemhurumia.
Kwenda huko. Nimhurumie kwani mimi ni father?
ladies, you are joking. You ladies, you are joking. Acha niwaambie. Unasikia huyu alikuja vizuri kwangu akasema alikuwa ametumwa. Huyu bado anafikiria ati naweza uza shamba, amekuja tena hapa kusema tu.
Na hiyo sheria hata haijarudishwa.
Eh? Na bado haijarudishwa,
Bado umepiga deal ingine.
Lakini ikirudishwa na utaniita atauza shamba tena.
unasikia? Lakini wao wanasema, eh? Wewe ujiulizi kwa nini wanasema kabla sijafanya. Mimi ni nani?
Wewe ni mchawi wa kufly.
Sasa Rosie ameolewa, ako na mtoto. Na si nilikwambia wachana mambo yake pia yeye. Rosie si umeolewa?
Nikwambia nitafikiria.
Uko na mtoto?
Eh.
Si ndio? Unafaa ukae na bwana yako, sawa?
Mimi nikutumwa, nilikuwa nimetumwa.
Eh, alikuwa ametumwa.
That's why nilikuja. Huyu mwanamke alikuwa ameniambia nikuje nimdanganye.
Hebu leteni bwana ya huyu tumuulize kama yeye alijua huyu alitumwa.
Alikuwa ametumwa. Alikuwa ametumwa.
Wewe ndio ulikuwa umenituma.
Uliambia bwanako you are on a
Mimi niko na bwana na
Sasa bado unataka
mission.
singempenda.
Ulimwambia you are on a mission.
kumrudia?
Eh?
Eh?
Ulimwambia you are on a mission umetumwa.
Sasa si ameolewa, ako kwake. Shida yake ndio hiyo, alikuwa ametumwa.
Eh.
Si amesema tu, mimi sina shida na yeye.
Mimi nilikuwa nataka nijue ukweli. Kama wewe ndio ulitumwa na Tesh.
Sina shida na yeye.
Tesh alikuwa anakataa mara ya kwanza nikimuuliza, lakini wewe umekuja umetuambia ukweli.
Mimi niko na mzee nimeoleka, lakini huyu ndio alikuwa amenituma akaniambia nikuje nimdanganyishie. Ndio tuuze, yaani besha yangu.
Ni beshte yako?
Ndio nikuje nimdanganye tuuze ile shamba, tuende tukapige sherehe na pesa ya mzae. Huyu ni mwanamke mbaya, hata huyu anapaswa apelekwe polisi.
Kwenda huko. Uko na polisi yako unipeleke. Polisi yako ya nini personal. I will be glad to go.
Tesh, unajua ni last warning.
Kuenda kwa nani?
Nitakushika nikupeleka polisi.
Utanifanyia nini? Utanifanyia nini kijana mdogo?
Ukifanya hivyo.
What will you do to me? Ebu nishike. Hata si itaenda sana 20 minutes.
Sawa sawa.
Mimi ni kijana mdogo lakini si reason kama wewe.
20 minutes. Piga simu. I'm willing. Si wapigie wanikujie.
Hebu sikia, hata hawezi kupea heshima na kuambia wewe ni
Unangoja nini?
Nikuulize.
kijana mdogo.
Oya.
Wapigie wanikujie.
Huyu ni mwanamke mbaya huyu.
Huyu mtu ananyamazanga saa ngapi?
Wewe Nyamaza.
Unajua mimi ni kijana mdogo lakini
Na si call them, call
Mimi mtu nikioa hakuanga hivyo.
siwezi reason venye una reason.
them. Na ndo nakwambia call them wakuje wanikujie. Kwani jero unafikiria imetengenezewa na nini?
Si sasa tumekufungia njia zote, sasa hakuna kitu tutafanya.
Sasa wapigie wanikujie.
Acha kunikaribia hivyo juu narudishiwa shamba.
Enda huko. Kwenda.
Unanikaribia hivyo juu narudishiwa shamba.
Kwenda huko.
Samuel, wachana huyu mwanamke
Kaa huko.
Mwangalie.
kabisa. Hata huyu si mwanamke wa kufocus na yeye.
Ananikare. Anataka kunikaribia ati juu
Hebu enda mkae
Hata nataka
narudishiwa shamba yangu.
pale. Enda mkae pale Romeo and Juliet.
kudanganyishia ndio uende uuze shamba tena na yeye.
Enda mkae pale.
Si wewe umtaki.
Tulikuwa tumeoana.
But si umtaki.
Simtaki mimi, lakini simtaki.
Ama unamtaka?
Simtaki.
Buku ya serious wewe kama unaweza kuwa unamtaka.
Eh?
Wacha kusikuongea ni kama unaogopa.
Eh. Eh.
Kwani unamtaka?
Wewe si ni bibi ya
Si useme ukiniangalia, usema ukiniangalia unitaki.
Kama unataka, kama unamtaka tena. Wewe unataka uishiwe uende nyumbani kama una chochote.
Si uniangalie uniambie unitaki.
wewe si wewe ni bibi ya mtu.
Eh, mimi nimeoleka.
Unafaa na si unafaa kuwa umenyamaza.
Sasa kulingana na venye unaongea unataka kama unataka Teshy ama?
Hii ni familia yangu. Huyu tulikuwa tumeoana bado hajanipatia divorce.
Anamtaka. Huyu anamtaka.
Hapana, hajaandika.
Wewe utakuja kuenda nyumbani mikono mitupu.
Wa.
Huwezi saidika, huwezi.
Wewe ni mzuri tu, lakini wewe umeoleka sasa tutafanya nini?
Sasa utafanya nini?
Tunaweza saidiana aje sasa? Hawa watu wote hakuna sijui.
Mnaweza enda, hawezi mind kuhandle wanaume wawili. She can handle them. Hata watatu.
Hata una aibu ukisema hivyo.
Hata huyu.
Wewe unadhando, wewe si juu wewe unadhando wanaume 10, si ndio?
Uzuri unajua mimi kenye
Hai.
10.
She can handle.
Huyu ni gaidi, huyu ni gaidi huyu. Huyu si mwanamke, huyu ni gaidi.
Mi ni gangster, mi ni gangster.
Huyu ni White Window.
So what? Mi ni
Huyu anataka
Ule alikuwa anaoa watu.
gangster.
kumalize, akumalize.
Mi ni gangster. So what?
Huyu ni terrorist, hata sio gangster.
uzuri ni ule sasa tushajua kila kitu. So hizo njia zako zenye una plan haziwezi penyeka, unaona?
Terrorist, you are terrorist.
You will regret.
Eh.
Lakini nayo Mungu ni nani?
Unaona nyinyi wawili?
Mungu mwenye naobanga hawezi niangusha.
Hakuna, mimi niko na kwangu. Ulikuwa umenituma ya nini kama wewe ni best yangu, kama
Hawezi
Mm?
unampenda?
niangusha.
Sasa nani aliniadvise?
Mungu hawezi niangusha.
Mm?
Wanapanga nyuma yangu, anakuja kusema mbele yangu. Mungu aniangushangi.
Mm.
Ndio hawa wote. Si ndio hawa?
Mm.
Nilikwambia watakuja, watajileta.
Wamepitia katikati yetu na tujakuona.
Ndio hawa.
Mm.
Ni
Mimi nilikuwa nataka nijue ukweli, nishajua ukweli. So Tesh, njia zako zote zimefungwa. Enda ukae chini ufikirie hizi vitu zenye unafanya si mzuri.
Headless.
Sifikiri there is kitu ningefikiria,
Headless N. Ni kuku imekatwa
Mm.
and listen to me, kitu ningefikiria
kichwa.
Mm.
ni anything to do with my sweet babe.
Mm.
Si.
Lakini vinyangarika wawili siwezi wafikiria mimi.
Mm.
Hata huyu hamtafika, hata huyu hamtafika mbali.
The only thing yenye naweza fikiria ni anything to do with my babe.
Hata huyu hamtafika mbali huyo.
Sibisi hakutaki pia yeye, so unaona umebounce.
Lakini huyo at least naweza pea chance.
Ameniambia atanirudi.
Lakini nini?
Nani?
Si I cannot.
Huyo amesema hakutaki, amekujua.
Ukitoka mahali unaenda ukilia kama Judas, siwezi rudi.
Sasa huyu sasa mali imefika ananuka.
Mm?
Ananuka, hakuna mtu anamtaka karibu na yeye.
Mm. Mm.
Na nilimwambia tu.
Mm.
Enda huko. Mimi na wewe nani ananuka?
Nilimwambia. Wewe, wewe ndo unanuka wewe.
Muangalie. Kwani huyu
Unanuka.
Msituhusiane hapa.
Si ananuka, kila mtu amtaki.
hakukufulia nguo?
Hata hao watu hawana heshima.
Nimekuambia ukae karibu mbali na
Wakiwa wawili
Enda
mimi.
hawa ni hata ni
huko.
Usikae hapa juu narudishiwa.
watu hawana heshima.
Nakaa hapa.
Hebu sikieni aibu.
Nakaa hapa.
Narudishiwa shamba yangu, sikutaki hapa karibu.
Nakaa. Nakaa.
Unanifinya.
Nakaa hapa.
We Tesh.
Ananifinya.
Tesh uko na tabia mbaya.
Sina tabia mbaya.
Amejifunza.
Na mimi hata usiwahi nipigia simu.
Na nakupigia tuongee nini?
Eti unataka sijui nini. Eh.
Tuongee nini?
Amejifunza hivyo.
There is nothing to siongei na wewe, kwenda huko.
Usiwahi nipigia. Si uzuri nishajua ukweli. Eh.
Chukua huyu muende mkasikanishwe na huko na mtaletea zawadi ya harusi.
Huyu si ameolewa.
Harusi. Kwenda.
Umeona?
So Rosie mmejuana na huyu for how long?
Teshy ama?
Mm.
Teshy ni amekuwa best yangu kutoka kitambo, lakini mimi sikuwa najua kama ako na tabia kama hii.
Siku moja.
Mm.
Sikuwa najua kama ako na tabia kama hii.
Mm.
Yaani anataka Samuel aishe tu kabisa.
Mm.
Yaani akienda akiona ati ni kama anataka kuinuka, anamtumia watu.
Mm. Mm.
What is that?
Mm.
So achane na Samuel kama humtaki, aende focus na life yake.
Kwenda huko.
Si ndio?
Na aende atafute mwanamke wenye watasikizana na yeye.
Angalie.
Mbona unamtumanishia watu wakuja kumpora pesa?
Nini? Niambie kwanza wewe una
Wewe ni
We, kuna kitu
nipigie mzee wako
gaidi, wewe
sikukwambia.
simu
kwenda
Hey,
nimuulize kama
huko.
we.
anajua ulikuwa kwa hiyo deal.
Acha nikwambie, ale she's beautiful.
Nimpigie. Nipigie mzee wako simu nimuulize kama
Umemuona?
Nakwambia wewe ni mbaya.
anajua. Kwenda huko utakufa maskini. Mi ni mbaya but at least I can feel.
Sikulangi pesa ya lawama, siwezi kula.
Ni ya lawama sasa ndio umekumbuka ni ya lawama.
Singetaka hiyo pesa mimi.
Muangalie.
Wewe kwenda huko.
Ndio, watu wazuri.
Mm.
Nilikwambia ni watu wa nyumbani, hawezi niangusha.
Kwenda huko.
Huyo ni mtu mzuri.
Watu wa nyumbani wa baba wajinga.
Modo wa nyumba. Wa nyumba.
Sasa mzae fanya hivi. Go and take your time, kaa chini, sawa?
Nifanye nini?
Mungu atakupea mwanamke mwenye unataka kwa maisha yako, sawa? Eh?
Ni kweli lakini sasa mimi nimeharibiwa maisha sana na hawa watu.
Mm.
Hata vile nilikuambia man, hii mwezi niko mbaya sana.
Mm. Mm.
Kuna vile niko chini financially.
Mm.
Si nilikwambia si uko kazi.
Mm.
Hata mambo pale nyumbani iko vibaya.
Mm.
Si nilikwambia hata nyumba sijalipa.
Mm.
Watoto wangu ndio hao wako kwa nyumba hata hawana chakula.
Mm. Mm.
Hata sijui tutakaa wapi.
Mm.
Na ni kunyonywa tu na hao watu.
Mm.
Na ndo sababu nilikwambia atauza shamba.
Saa sijui hata.
Huyu mtu anadaiwa watu hawampei amani.
Wewe huoni hata hiyo kitu ina pain, unaona?
Inapei nini?
Anakaa na kina Sali kwa nyumba hata hajaribu.
Inapei nini?
Si nilikuwa nakwambia watu hawana huruma. Huyu anajua zile pesa alienda nazo.
Basi nilipi rent, nilienda na pesa gani?
Si nilikwambia pesa yenye tuliuza shamba 200K, mimi nilitumia 40K. Huyu alienda na 160. Na unasikia hapa akisema yeye nitauza nyingine. Unasikia? Hivyo ndo watu wanaishingi. Na huyu ni mtu nilikuwa nimeoa vizuri kihalali.
Aki baba Salisi nakuhurumia. Sasa utafanya nini? Sasa kama hiyo maisha ndio utaishi, aki si ujaribu uchange at least maisha yako.
Si umchukue umuaccommodate kwako,
Juu nakuonea huruma sana.
mchukue umuaccommodate, mchukue umuaccommodate.
Kwa nini unachukua kila mwanamke anaenda? Si ukae chini kwanza usettle, utafute mwanamke mwenye Mungu atakupea, mwenye utakaa naye. Sasa hebu utafanya nini? Hauna pesa ya nyumba, hauna nini? Watoto utalisha na nini? Watakosa kukutusi.
Sasa kama watu wa kutafuta ni kama nyinyi. Unaongea na mtu vizuri, mnakubaliana, kumbe ametumwa. Wewe vile ulikuja vizuri, si nilifikiria Mungu amefanya maajabu, kumbe wewe.
Na ndio maana nilikaa chini nikaona hakuna haja. Lazima wache nikuambie, nikuwe open, usikuje ile tukauze ile shamba tena uanze kuteseka. Unaona sasa ningekudanganya kabisa, si ningekosa kukuonea huruma nikudanganye, tuende
Shamba hata akilipa analipa madeni.
Juu wewe
tuuze ile shamba. Si ungekufa juu ya stress? Tungekuzika kama bibi yako wa kwanza.
na si pia mimi nikutume vile ulitumwa.
Tungekuzika.
Nikutume.
Umtume wapi?
Aende akaoe bwanake akuje tukuje kukaa na yeye. Si yeye alitumwa.
Ah, si vizuri.
Bwanangu mimi huwezi nituma kwa bwanangu. Huyu ni mwanaume napenda. Siwezi kumbali.
Na mbona mimi ulitumwa ukuje kuninyonya pesa?
Juu sikuwa nakupenda, mimi nilikuwa nimeambiwa nikuje uko na pesa. Tukiuza hiyo shamba ni hivyo.
But at least ameconvey, amesema si vizuri. Unaona yeye amekubali makosa na akasema si vizuri alikuwa amefanya.
That's why nilikuhurumia. Nilifanya kukuhurumia juu ungefanya nini? Ungekaa bila pesa. Unaona, maisha yako ingeangamia.
Hata saa hii anakata, hata akiuza hiyo shamba analipa madeni, hata sidhani kama atabaki na kakitu, si ndio?
Ungezikwa juu ya stress.
Wewe utaona vizuri akifungua nyumba Sali uende kulala nje.
Si ndio? Nikusaidie kulipa madeni, si ndio?
Wewe Tesh.
Ah,
Sasa kwani hataki kuniangalia?
Ingekuwa ni watoto wako
wewe stori zako
Si ndio?
wanafanyiwa hivyo.
ziliisha.
Si uniangalie, nikusaidie kulipa madeni.
Tulimaliza, tulimalizana sitaki.
Unajua watu wako nini?
Wako nini?
Wewe utaniongezea madeni ama utanipa madeni?
They are morning.
Baba Sali, unajua vile utafanya. Sasa hii hebu kwanza wachana na mambo na wanawake kabisa.
Ai?
Kwanza kaa chini utulie na alafu ulete akili yako katikati. Ujiulize kwa nini nafanya hivi? Kwani ulikosea Mungu wapi? Na ufocus kwanza, utafute ule mwanamke mzuri atakupea heshima, mwenye atakukubali kama una pesa, kama uko na pesa, na mwenye mtafocus na yeye.
Ai, hapana.
Basi story ya kwenda ukichukua malaya malaya kila mahali.
Wewe naya wewe, kwa hivyo nyinyi malaya nyinyi.
Kwa hivyo hata wewe ni malaya.
Mimi si malaya. That's why nimekwambia nilikuhurumia nikakuja kukuambia story yote.
Wewe story yako inajulikana nyamaza wewe.
Inajulikana nini?
Wewe
Wewe Tesh.
We,
unasema wewe
Nimekuambia
usinipandishe pressure mimi.
unajulikana wewe.
ukifanya ukiendelea hivyo utamalizia place mbaya wewe.
Nini kwanza wewe hapa kwangu umekuja kufanya nini leo? Wewe umekuja kufanya nini kwangu?
Mzae wachana naye.
Si uli tu.
Kwako wapi? Kwako kwenye hata una title deed.
Mzae fanya hivi mzae. Sawa?
Eh?
Si mimi nitaongea na Dero akurudishie ile title deed, sawa? Eh? Enda ukae chini na kina Sali. Si unaona, si ulisema kina Sali saizi hawana job, si ndio? Hata wewe hauna job, si ndio? Enda mkae chini, sawa? Msirush into things, unaona? Usirush kukimbilia eti unataka kuoa mtu.
Lakini ujue mimi siwezi kaa peke yangu. Wewe nimekuambia hiyo.
But sasa unaona saizi, sasa unaona
Tena, tena.
Leta mwingine muuze shamba.
Kwani kuna kitu yako itauzwa?
nini inakusumbua mzae? Hebu sema kitu inakusumbua.
Kuna kitu yako itauzwa?
Cheki, mzae.
Hapa hakuna kitu yako, vitu zako zote uko nazo.
Mzae.
Ndio hizo, ndio wewe.
Mzae, hebu sikia kenye nakwambia.
Vitu zako hizo zote uko nazo.
Wachana na Tesh.
Sikiza for once.
Wewe hauna shamba.
Sikiza for once.
Mimi sasa, ngoja kwanza nimwambie vizuri ya leo. Vitu zako zote uko nazo.
Ah.
Sawa?
Mm.
Eh, ndio hizo uko nazo.
Mm. Mm.
Peleka kwenye utapeleka. Mimi story yako isishughulikai.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe urudi kwa bwanako. Mimi sitaki makesi. Sitaki mwanaume anipike ngeta huko kwa njia ati nimeiba bwanake,
Mm. Mm. Mm.
Geta
bibi yake.
Mm.
pesa ya shamba.
Sawa?
Kwanza hata wewe ukicheza nitakugeuzia, niseme hata wewe ndio ulikuwa unanitaka.
Sawa, kuna record. There is a record.
Usijaribu kucheza wewe.
There is a very good record.
Wewe kaa chini kwanza utulie.
Everything is on a record ukisema ulitumwa.
Mzae,
Ama pia wewe ni mwanaume malaya.
Usiniambie story kama hiyo we.
mzae, nataka unijibu hii. Nini na
Tuheshimiane vile tunaheshimiana from the start, sawa?
Sawa.
Eh, nitakupiga ngeta pia wewe.
unajua mzae, na wewe saa zingine usikiangi ukiambiwa kitu. Na kuuliza nini na kusumbua kwa maisha yako saa hizi.
Wewe. Mimi nasikia niko lonely.
Lack of women.
Hiyo peke yake.
I am lonely.
Mhm.
I am bankrupt and I feel desperate, so I need someone.
Mhm. Hiyo peke yake.
Lack of finance to start
Yeah.
Mm?
relationship.
Eh?
Hautaki hata kazi.
Umesahau hapo.
Kazi.
Mm.
Nataka nitaanza biashara tu, mimi nitafikiria biashara.
So, wewe unataka tu kukuwa na mwanamke na hiyo pesa unaanza nayo biashara utatoa wapi?
Atauza shamba ni nini amuelewi hapa?
Si nimekuambia hivi, nikirudishiwa title deed yangu mimi nitapeleka kwa bank nipewe loan.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Eh?
Si nimewaambia?
Eh? Eh?
We,
Na saa hizi hujalipa hata rent, utafanya aje? Unajua sasa before, unajua Dero hajakubali vizuri kama anakurudishia title deed.
huyo jamaa ni mzuri, tushaelewana na yeye.
Eh?
Aliniambia hiyo sio shida kwake, tutakuja tuongee.
Mm. Mm.
Eh, na akaniambia yule mtu ataachana nayo. Ai, nilifurahi sana huyo jamaa, Mungu, huyo ataenda mbinguni huyo.
Mm.
Eh.
Sasa ukifungiwa nyumba utafanya aje?
Eh?
Sali wataenda wapi ukifungiwa nyumba?
Siwezi fungiwa Nyumba.
Mtu anachukua title apeleke kwa bank, apewe pesa, akuje kulipa madeni.
Tutaongea na landlord. Hawezi nifungia nyumba.
Uko sawa hapa?
Mimi nimesema kwani pesa zenyewe ni wewe una
So
Uko sawa hapa?
budget.
Kenya wewe inakusumbua ni wanawake.
Nikuulizie huyu.
Hutaki kukaa lonely.
Hataki kukaa peke yake. Kazi yako ni wanawake. Si utakufa man. Unataka uzikwe ama unataka ufuate bibi yako?
Nyinyi mna nini mnaniadvise hapa?
Si hata ukae vizuri.
Kuna kitu yenu niko nayo.
Ah, mimi nakuambia mzae, ende ukae chini, sawa, na watoto wako kina Sali.
Kama ni wivu wivu tu mnanionea, mnanifuata hapa mnaniongelea.
Sawa? At least muone venye mnaweza endelea kimaisha.
Haya, nitajipanga.
Uache mambo ya kufikiria wanawake kwanza, usiweke wanawake mbele.
Nyinyi acheni kuniambia story ya wanawake.
Sawa? Sasa unafaa uangalie venye unaweza pata job, unaona? Usaidie kina Sali pia wapate job, unaona? Yeah, hizo ndio sasa unafaa uangalie. Si kuangalia eti you are feeling lonely. So umesikia mzae? I make sense. Eh? Sawa.
Wewe hujui wewe.
Mimi nimekusaidia kila kitu, umejua kila kitu venye ilikuwa.
Unaniambia hivyo tu vizuri, unaongea juu uko na bibi yako kwa nyumba.
Wa?
Wow.
Sasa baba Sali, unataka usaidiwe aje?
Huyu hawezi saidika na niliwaambia.
Wewe unataka unasaidiwa aje?
Auze shamba mumtafutie mwanamke mweupe. Simple. Ni nini amuelewi hapo?
Wewe si unafaa kuwa umeenda, ni nini unaongelea hapa?
Auze shamba mumtafutie mwanamke mweupe.
Huyu ni nini anataka hapa tukiongea hii story? Ni nini anataka huyu?
Mzae,
Si anafaa kuwa ashaondoka.
unaona hizi vitu venye tumekuja tumejua ukweli kila kitu, unaona? Kama ungejua hizi vitu, hiyo shamba sasa hata ingekuwa ishaenda. Unaona? Hata mimi naendelea kubembeleza Dero kama anaweza kurudisha hiyo title deed, at least Sali wapate place wanakaa.
Wewe tumekubaliana, haya tutarudisha na kila kitu tutapanga vile inafaa kuwa. Mimi sina shida. So hiyo mambo tutajua vile tutamalizia, lakini hawa wanawake wamenifanyia vibaya sana. Especially huyu ako on my left. Huyu ni wa kuua.
Na usiniite huyu.
Hata una shukurani.
Usiniite huyu.
Hata baba Sali, hata una shukurani.
Kwani unataka nikuite?
Usiniite huyu.
Ni mimi nilimsaidia nikakuja nikaona hakuna haja
Wewe ni sinakwambia wewe ni mzuri.
Sasa unataka tukupee reward ya?
tuende tuuze ile shamba na yeye. Hata una shukurani. Hauna shukurani kabisa.
Wewe ni mzuri, nilikwambia nakupenda.
Unataka upewe shukurani ya nini, ya pesa?
Wewe nilikwambia nakupenda. Wewe umesimamisha hata vizuri wewe. Uko sawa, uko sawa. Lakini huyu mmoja tu, Mungu amuone.
Teshy, hata huwezi ona umefanya makosa, hata uombe msamaha, hata useme.
Sioni makosa yangu. Ni nini nimefanya? Wewe umesikia mwenyewe amesema aje?
Kina Sali wangekuwa ni wako, wewe ungefeel aje hiyo pain?
Mimi I tried my best.
Ule mtu
Oh.
Mwenyewe umesikia akisema aje?
imagine huyu mtu nimekaa,
Anapewa title, apeleke kwa bank, apewe loan, akuje alipe madeni na atafute.
No.
sikia, nilikwambia we nimekuambia hivi.
Unasema nini? Huyu mtu anaweza, wewe juu umesikiza venye anasema anaweza saidika.
Mimi nimekwambia nimepiga mahesabu zangu, sawa?
Mimi hata hawezi saidika. Sasa sijui nafanya.
Mimi nimekwambia nimepiga hesabu zangu. Ile pesa nitarudishiwa, title deed ni worth 2 million, sawa?
Na hii yenye tutarudisha tupewe title deed kwanza itatoka wapi? Judera anasema nataka 100K. Hiyo pesa itatoka wapi kwanza? Mzae, hizo ndio vitu sasa unafaa uangalie. Sawa, usiangalie mambo ya wanawake.
Sawa sawa, nimesikia.
Eh? Umesikia? Angalia venye unatengeneza future yako na watoto wako. Si ndio? Sasa hivi umesema sasa kwa nyumba mna unaona?
Sawa. Tunateseka, tuko mbaya sana hapo.
Eh?
Maisha imetupeleka mbio mbio.
So usiangalie wanawake, usiweke wanawake mbele.
Maisha imetupeleka mbio mbio.
Hmm?
Maisha imetupeleka mbaya sana.
Baba Sali, advice yenye naweza kukupea saa hii, hebu kwanza stop mambo ya wanawake.
Mm.
Kwanza kaa chini usettle na ujiulize, ukalishe akili yako vizuri.
Mm. Mm.
Yaani kwa nini wewe kila mwanamke anakupeleka hivi?
Mm.
Niambie, ningekuwa mbaya, hiyo pesa tungekuwa tushakula.
Mm.
Ningekuwa nimekudanganya tumeenda tumeuza ile shamba.
Mm.
Lakini mimi nikakuonea huruma.
Mm.
Sasa hii kitu yenye naweza kuambia ni hii, hebu kwanza tulia na uachane mambo na wanawake.
Mm. Mm.
Focus uangalie uko na watoto, wale watoto wanahitaji uwalee vizuri, hawana mama, mama yao alikufa.
Mm. Mm. Mm.
Ukiendelea ina mambo ya wanawake, sikudanganyi, tutakuzika kama bibi yako.
Mm.
Msinizike. Sawa, nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Mzae, umesikia?
Nitaacha, nitaacha kwanza.
So umefanya vizuri, umekuja ukatuambia ukweli. Na mi nimeona poa, hata kama niliangalia simu yako nikapata umeolewa, ulikuwa umetumwa na Teshy. Mi nimeona vizuri umekuja ukasema ukweli. Unaona? Na haukufanya kitu mbaya kwa mzae, sawa? Ungekuwa ushafanya ndio sasa tungekuona mbaya. But sasa tushajua mapema na usiwahi danganywa kitu kama hiyo, sawa?
Sitawahi kumbali tena.
Haya. So mzae, mimi nataka kuongea na Dero. Tuone vile tunafanya title deed irudishiwe, si ndio?
Sawa.
Haya.